Hello mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Julius Mix. Leo kuna jambo jingine tena ambalo ningependa kukushirikisha, nalo si jingine, ni juu ya jinsi gani ya kuweza kupata program za simu katika simu yako kwa njia rahisi. Kwa mfano, unataka kufanya setting kwa njia iliyo rahisi, tumia njia hii. Nenda fungua katika eneo lako la settings na uandike ile program unayotaka kufungua, kama unavyoona hapa, mfano my phone, ama labda mfano unataka kutumia flash na unataka kuconnect katika simu yako, lazima uingie sehemu ambayo imeandikwa OTG. Sasa sehemu hii ndio sehemu ambayo unaweza ukaenda kuruhusu flash yako ili iweze kufanya kazi. Sasa kama hujui program ilipo sasa, inabidi sasa sehemu ya settings ukishafungua utaona kuna search settings. Hapo sasa ndipo utakapoandika kile ambacho unakitaka kukitafuta ndani ya simu yako. Kwa mfano tunatafuta hiyo OTG, tunaandika sasa hapa katika setting ambayo ni search settings, naandika OTG. Unaona kabisa imetokea hapa mapema tu hapo, unaifungua then ukirudi kwa chini kabisa huko utaiona sehemu ambayo ina kubaki alama kama hiki kilichowekwa hapo juu, unafungua tayari unapata program yako. Yani program yoyote mradi tu iwe katika simu yako, setting program yoyote ukishaifungua, ukishaandika hapo tu itatokea na kuendelea. Kwa mfano unataka kuseti muda time na hujui ilipo, unaandika tu time, utaona hapo inatokea date and time. Kuna hapo kuna time format, kuna time zone. Hapo sasa unaweza kufanya, ukishafungua tu hapo unafanya setting yako kama kawaida. Ukitaka kujua about phone unaandika hapo. Ukitaka kujua chochote kile ambacho mradi kiwe katika simu yako, kwamba ni ringtone, milio ya simu, hujui moja kwa moja uanzie wapi uingie wapi kwa haraka, andika tu moja kwa moja kama ringtone, kisha tokea hapo sasa unafungua kama ni ring vibration, unafanya settings zako na mambo yanakwenda vizuri. Hii ndio njia rahisi kutoka Julius Mix. Ndicho kitu ambacho nimeona vyema kukufahamisha leo na kukukumbusha, maana wakati mwingine unaweza ukawa unajua na umesahau ama hujui, lakini nipo hapa kwa ajili ya kujuzana mambo mbalimbali yale ambayo najua nami napenda uyajue. Karibu sana uendelee kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kuwa pamoja kila wakati tukipeana mambo mbalimbali ya sayansi, teknolojia, mambo ya wanyama pamoja na maisha ya kila siku ya binadamu.